Wamempokea kwa mikono miwili kocha wao mpya ambaye ametua na akiwa na ahadi kubwa kweli kweli, kwa maana ya Dimitar PANTEV ambaye ametua kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Ahmed Ally anamzungumzia kocha huyu kwa namna ambavyo ilivyo, akianza kueleza mkataba ambao Simba wameingia ni wa namna gani.
Tumemchukua kwa mkataba wa miaka 2 na amekuja na msaidizi wake ambaye anaitwa Bwana Simeonov. Simeonov. Yani Simeon Nov. Na kuanzia sasa kila mwana Simba mbele yake anaweka Nov. Kwa hiyo Kinyago, Kinyago Nov. Kisugu, Kisugu Nov. Mangungu, Mangungu Nov. Magori, Magori Nov. K Mziwanda, K Mziwanda Nov. Ahmed Nov. Kila mwana Simba nakubali kila mwana Simba anaongeza Nov pale mbele kwa sababu sasa tumeshakuwa wa Bulgaria. Ni mwalimu wa viwango vya hali ya juu sana, tumempata na sisi tunajivunia hiyo na tunawapongeza kusema kweli viongozi wetu kwa kuwa na jicho la haraka.
Anawapongeza viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuwa na jicho la haraka, na kweli ni haraka, maana imekuwa kama ghafla tu kumnyakua kocha huyu, na wanasimba wamempokea kwa mikono miwili. Ni kocha ambaye amekuja na msaidizi wake mmoja, huku akisubiri kuangalia sasa sura itakuwaje. Lakini yeye mwenyewe kocha anasemaje? Dimitar PANTEV, ahadi kwa wekundu wa Msimbazi Simba ameitoa ni hii hapa.
In football, you never know. You can't give promises, but what can I promise is that if I'm here, me, my staff, and everyone who is part of the squad will try to give his best during the training process and the official matches. We will try to build style and to give them good performance like football. So I trust that if performance like football is good, the results will come.
Sawa, huyo ni kocha Dimitar PANTEV ambaye amezungumza kuhusiana na namna ambavyo ameingia kwa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na lengo la kuhakikisha timu hii inafanya vizuri kwenye kila hatua ambayo wanashiriki na kunyakua makombe ambayo yapo mbeleni hapo. Sasa umeelewa vizuri eh? Lakini mengi tumeyazungumza. Ni kocha ambaye ametua na ametambulishwa kama meneja Bwana Wilson John Oruma. Bado watu wameendelea kubezana na kutaniana kwamba meneja huyu amepewa nafasi ya umeneja ni kama mameneja ambao tunawaona kwenye vilabu vyetu vya ligi kuu, kwa maana Yanga pale labda Walter Harrison mwanetu, lakini hata Simba tayari walikuwa na meneja wao Patrick Rweyemamu. Ndo nafasi hiyo au ni meneja kwa lugha ile ambayo inatumika kule barani Ulaya kama kina Mikel Arteta kwamba ni mameneja? Hii tuiweke sawa, watu waelewe kwa faida. Wilson John Oruma ikoje?
Okay. Hao managers ambao wanawataja kwamba wanalingana na Dimitar PANTEV. Wanayo leseni ya UEFA A.
Sina uhakika,
Yaani kwamba Walter Harrison anayo leseni ya UEFA A. Hiyo nayo inahitaji uhakika.
huenda labda akasoma kimya kimya shehe.
Hao manager wanaotajwa, kuna manager ambaye ana ubingwa wa Cameroon akiwa na Victoria ya nchini Cameroon.
Hakuna, kwa sababu labda hawakupewa hiyo nafasi ya kufundisha.
Huwezi kupewa kaka. Unapewaje? Yaani unapewa. Yaani kama ni issue ya kupewa tu, hata unaweza ukapewa basi.
Ndio,
Au managers wanaotajwa, kuna yeyote ambaye ana ubingwa wa Botswana kwenye msimu wako wa kwanza tu?
kwa kweli hakuna. Tafsiri yake nini sasa?
Kwa hiyo ni kwamba hawawezi kuwa kama Dimitar PANTEV. Simba umemtambulisha kama manager kama ambavyo Gaborone walimtambulisha pia kwenye zile team sheet za Champions League. Yes, na hii ni kwa sababu ya mahitaji ya kanuni za CAF.
Ndio.
Sio? Kwamba kocha ambaye mnapaswa kumtambulisha anapaswa kuwa na pro license. Si ndio?
Ndio.
Anapaswa kuwa na UEFA pro license. Kwa maana ya CAF anapaswa kuwa na CAF diploma A. Sio? Ndo maana Simba wamemtambulisha naye hivyo hivyo kama manager. Sio?
Nakuelewa.
So ni issue ya hizo qualifications za CAF ndo zimefanya Simba wamtambulishe ili aweze kukaa pale, kwa sababu otherwise wakimtambulisha kama kocha mkuu, kwa hii leseni ambayo yuko nayo hawezi kukaa pale kwenye bench.
Okay.
So lazima wamintroduce hivi kama manager ili aweze kukaa kwenye benchi la Simba.
Tafsiri yake Patrick Rweyemamu hatokaa sasa, atampisha ambaye ndo meneja wa Simba,
Atoka kwa sababu gani?
kwa sababu si meneja mwingine kaja, au meneja inakuwa ni meneja vyeo tofauti.
Wana kazi tofauti, wana function tofauti.
Meneja Rweyemamu kazi yake nini na meneja PANTEV kazi yake nini? Na tofauti ya hivi vyeo, yani nataka hivi tofauti ya hivi vyeo
Mbona yani ni hivi, Dimitar PANTEV ni kocha wa Simba ambaye ametambulishwa kama manager ili aweze kukaa kwenye touchline.
kwenye benchi.
Ni kocha wa Simba ambaye Simba amemtambulisha kama manager, sio ili aweze kukaa kwenye bench. Si kama nimeeleweka.
Hapo nimekuelewa sasa. Sio kwamba anaenda kuingilia majukumu ya
Ni kocha mkuu wa Simba ambaye wamemtambulisha kama manager, sio?
ambaye hatofanya kazi za umeneja zilizopo chini ya Patrick Rweyemamu.
Anafanya kazi za kocha mkuu wa Simba.
Hapo imeelewekwa vizuri sasa.
Anafanya kazi za kocha mkuu wa Simba. Sawa? Lakini kwa sababu ya mahitaji, sio, ya kukaa kwenye touchline, mahitaji ya TFF na CAF ndo wamemtambulisha kama manager, sio? So ikitokea course ya kusoma CAF A, najua hapa Tanzania inaweza course inaweza kuwa ni mwakani ya kusoma CAF Diploma A, lakini inawezekana nchi nyingine yote Afrika, sio, ikawa na hiyo kozi wakati mwingine wote kabla ya mwakani, sio?
Okay.
Na utaratibu ulivyo ni kwamba ukishajisajili tu kusomea hiyo kozi, ina maana Simba wanayo nafasi ya kumtambulisha kama kocha mkuu. Sio lazima amalize kusoma hiyo kozi.
Ndio.
Ikianza akijisajili tu, sio, yani akijisajili tu na kulipia kwamba anasoma CAF Diploma A, Simba anao uwezo wa kumtambulisha kama kocha mkuu.
Sasa watu wanabeza eti kwamba Simba wamemtazama kwenye mechi mbili tu za home and away zimewapa picha kuwa ni kocha mzuri. Unaungana nao kwamba ni kamari ambayo inaweza ikafeli ama mechi hizo mbili zinatosha kumtambulisha kocha bora na akapewa kazi bila shaka yoyote?
Of course Simba walikuwa na sehemu ya kuanzia kwenye zile game mbili, sio? Waliangalia sifa zote za kocha mzuri, kocha wa kisasa zinapaswa kuwaje, sio? Kocha mzuri na kocha wa kisasa, sifa ya kwanza lazima uifanye timu yako iwe ngumu kucheza dhidi yake, wanasema difficult to play against. Sawa. Watu wote tulikubali kwamba kuanzia kwenye mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili, sio, Gaborone United walimpa Simba mazingira magumu, sio?
Ndio.
Na sio kwamba eti Gaborone wana quality players kulikoni Simba. Simba alikuwa na quality kulikoni Gaborone, sio, unaelewa? Lakini ni kocha ndo amefanya ile mechi iwe inaonekana kwenye mzani sawa.
Okay.
Mbinu zake ziliweza kuwafanya Simba wasionekane ni hatari. Mbinu zake zimeifanya mechi yao dhidi ya Simba ionekane kama ni mechi ya uzani sawa, kama ni mechi ngumu. Kwa hiyo walikuwa na hiyo sehemu ya kuanzia, lakini ukiashiria hapo, nimetaja sifa zake nyingine ambazo ni added advantage: kuwa bingwa wa Cameroon, sio? Ni sifa ambayo inaongezeka kwenye CV. Msimu wake wa kwanza tu kuwa bingwa wa Botswana kwenye msimu wake wa kwanza tu aliwapa Gaborone ubingwa wao wa nane kwenye msimu wake wa kwanza tu, unaelewa? So hizi zote zinaongezeka kama added advantage kwa coach.
Kwenye ligi ya Botswana. Okay. Kwa ni kocha sahihi kwa Simba bila shaka kwako.
Yeah, kwa mimi nilivyoona vile Gaborone walivyocheza, kama atafanikiwa kukileta kile ndani ya kikosi cha Simba na kwa quality ambayo Simba ako nayo, kwa sababu nimesema Simba wana quality kuliko ni Gaborone.
Taarifa ambazo zilikuwa zinazagaa kuhusiana na kocha huyu hana sifa, si kocha sahihi kwa Simba, na taarifa hizi zikitoka upande wa pili. Sasa Ahmed Ali anawajibu wanaombeza Dimitar PANTEV. Majibu yenu haya hapa.
Wanapambana kuaminisha watu kwamba PANTEV hana vigezo, lakini wanazungumza kwa uchungu kwamba imekuwaje mmepata Mmechukua meneja asiyekuwa na, yani wao wanapata wapi uchungu sisi tukiingia chaka? Si tumeingia chaka? Si tumekosea? Sasa wao wanapata wapi uchungu? Technically walitakiwa kwamba yes, wanetu wamevaba, wamekwenda kuchukua mwalimu hana vyeti, lakini wao wanaumia. Kwa nini waumie? Yaani wao wameanza lini kutuhurumia sisi au kuumia kupata uchungu sisi tunapokosea? Kiukweli ni kwamba wanajitahidi kutoa mfundo. Umeona kama sisi tunapambania foil ya bati.
Haya bwana, ameiweka sawa hiyo Ahmed Ally, ni kama vile wao Simba wanapambania bwana, kamtaja Foil, lakini mimi mwenyewe sijui ni nani huyo, ila ameeleza kwamba wao wanapambania foil ya baki, maanake wananufaika naye kwa kila ambacho kinaendelea. Ndivyo ambavyo anaelezea, hata ambao wanambeza kocha mpya wa Simba kwa sababu wanamuogopa, kwa hiyo wanapambana kuhakikisha anachafuliwa. Tusubiri kuona mvua inyeshe, panapovuja ni wapi, kwani basi haya mambo yana muda, tutajua tu ni kocha ama sio kocha. Na ndugu yetu ambaye anaambiwa ni foili sijui ni nani, ila kwa mujibu wa Ahmed Ally naye anasema wao wanaendelea kumwombea baki. Sasa sijui kwa nini. Yote haya unayapata kupitia eSports ya EFM. Mapema hii leo pale Singida kulikuwa na tamasha kubwa sana na tukio la kuwapongeza wachezaji wa Singida Black Stars ambao walifanikisha timu hii kubeba ubingwa wa kwanza tangu kuanzishwa kwa timu hii. Hussein Masanza, tuko na wewe live moja kwa moja, na pengine tuambie uongozi wa Singida Black Stars mmejifunza nini kupitia siku ya leo mliojikita kuhakikisha na kuwa bora sana? Hussein Masanza, mmejifunza nini? Mmeokota nini hapo?
Tumejifunza kwamba mambo mengi tumejifunza kama uongozi wa timu. La kwanza tumejifunza tuna mashabiki ambao wanatupenda kweli na wanapenda mafanikio yetu. Kuja kufurahi na sisi, tafsiri yake ni kwamba ndio kitu ambacho hata wao walikuwa wanakitamani na tumewapatia. Kwa hiyo tumejifunza tunaenda kuwa na mshikamano mkubwa na watu ambao wanatuunga mkono, na tumejifunza pia kwamba tuna deni. Lazima tuendelee kupata mafanikio, lazima tuendelee kushinda, lazima tuendelee kuleta mataji nyumbani ili na wao wajisikie fahari kushabikia timu yao. Lakini jambo lingine ambalo tumejifunza kumradhi, ni support ambayo tunaipata kutoka kwa viongozi wa serikali. Tunaona hapa mkuu wa mkoa leo ambao tulimwalika kama mgeni rasmi, ametenga ratiba yake vizuri, ameacha mambo mengine yote, amekuja kuungana na sisi pamoja na kamati yake nzima ulinzi na usalama, lakini viongozi mbalimbali alikuwepo hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Godwin Gondwe, tumekesha naye siku hizi mbili kwenye maandalizi, katupa picha kwamba tuna support kubwa sana na tuna baraka zote za uongozi wa mkoa. Lakini mlezi wetu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, tulimpa mwaliko kwamba bwana, leo jambo letu la ubingwa tunaenda kufanya jambo la kihistoria nyumbani. Akasema yeye ratiba yake imembana, asingeweza kufika. Lakini katikati ya sherehe chuma hiki hapa kikaibuka, mwamba ameibuka pasipo mtu yeyote kufahamu, ilikuwa ni kama surprise, na kumbe yeye alikuwa na mipango yake tofauti. Kwa hiyo yeye pia ujio wake umenogesha sherehe yetu kwa namna moja ama nyingine, na hatimaye jambo letu limekamilika kwa Wanasingida wote na watu wote muhimu kuwepo walikuwepo, na tumefanya jambo letu kwa mafanikio makubwa.
Na nini kinafuata sasa kwa Singida Black Stars baada ya kuhitimisha siku ya leo?
Kinachofuata baada ya pati la leo, kwa sababu pati linaendelea, ndugu yangu, nikwambie tu kweli, hatulali leo. Leo ni siku ya kihistoria, tunaenda kukesha mpaka asubuhi na watu wetu. Lakini kesho ni siku ya mapumziko. Jumapili timu itaitumia kwa mapumziko, kwa maana ya wachezaji na benchi la ufundi. Kwa wale wageni na kwa mara ya kwanza wamefika Singida, wameona hali ya Singida, na kesho ni siku ambayo pia watapata muda wa kutulia ili kujiandaa.